Saa 10 usiku, wanawake na watoto katika kijiji cha Inyala kilichopo kata ya Nyamigota wilayani Geita walikuwa wanalazimika kuamka muda huo kutafuta huduma ya maji.
Tulikuwa tunaamka saa 10 za usiku tunaenda kusubiria maji foleni, lakini kuyapata maji karibia saa 3 hivi, saa 4, unajikuta umeacha watoto nyumbani, muda wa kupika unakuwa changamoto.
Wanadai kuwa walikuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu hadi kwenye mto wa maji.
Maji tulikuwa tunateremka kwenye mito, unachimba chimba ka kisima kako kalakoweza kukupatia hata maji ndoo mbili, lakini utakapata kwa shida sana, maana unaweza ukashinda kwa ndoo moja.
Changamoto hiyo haikuathiri tu afya, bali pia elimu.
Asubuhi nilikuwa naamka, mama ananiamsha, ninaenda kuchota maji kwanza, ndio ninaenda shule. Ninasubiria muda wa kwenda shule unakuwa umekuwa unaisha na ninabaki tu nyumbani.
Mwenge wa Uhuru unawasha mwanga wa matumaini katika kijiji cha Inyala kwa kuzindua mradi wa maji wa bomba wenye zaidi ya thamani ya milioni 463, fedha ambazo zimetokana na mapambano dhidi ya Uviko 19.
Na lengo ni kuendelea kuunganisha majumbani ili kufikisha huduma kwa wananchi karibu na wananchi, lakini pia kwa yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya upanuzi ili na kwenyewe tuweze kufikisha mabomba ya maji na wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Kwa sasa ni kicheko tu kwa wananchi.
Yaani zamani tulikuwa tunaumwa mno matumbo, lakini sasa hivi hamna hata kidogo. Yaani toka tuanze kutumia haya maji hapa, yani hatujawahi kuumwa tumbo.
Zamani
hata kwenye familia yangu. Zamani kila mara mnaenda kwenye kituo cha afya.
Mradi huo wa maji kwa sasa unaenda kuimarisha afya za wananchi, kupunguza muda wa kutafuta maji mbali, lakini pia unaenda kufungua fursa za kiuchumi ikiwemo uendeshaji wa viwanda vidogo vidogo vya kusafisha dhahabu. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.